Naam, bunge la kitaifa litakata rufaa mahakamani dhidi ya uamuzi wa mahakama kuu wa kufutilia mbali sheria 23 ilizopitisha bila kulihusisha bunge la Seneti. Katika kile ambacho huenda kikawa mwanzo mpya wa malumbano ya kisheria kati ya mabunge hayo mawili, wabunge wameamua kukata rufaa kupinga uamuzi huo. Wakati huo huo, spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi amesimamisha mijadala kuhusu miswada mipya iliyokuwa ikisubiri kujadiliwa. Kevin Wachira na taarifa kamili kuhusu malumbano yanayotokota bungeni wakati ambapo ripoti ya BBI imependekeza kufanyiwa marekebisho kwa miswada 15 ili kupitisha mapendekezo yake.
Bunge la kitaifa lilirejea vikao vyake baada ya likizo fupi, na wakati wa kikao cha kwanza wabunge walikosoa uamuzi wa mahakama wa kufutilia mbali sheria 23 za bunge zilizopitishwa na kutiwa saini na rais bila kuhusisha bunge la Seneti. Spika Justin Muturi, ambaye mahakama kuu inaonelea alikosea kwa kutomhusisha spika wa bunge la Seneti kabla ya miswada hiyo kuwasilishwa kwa rais aitie saini kuwa sheria, anasisitiza kwamba miswada hiyo haikuzihusu kaunti, hivyo basi hapakuwa na haja ya kulihusisha bunge la Seneti.
And Article 109, Clause 3 is very clear. Bills which do not concern counties are to be passed only in the National Assembly, after which they are sent for assent. I mean, that is the Constitution. We are not making it. And that's why several judges in the past have said there is no need for concurrence.
Wakati huo huo, kamati ya shughuli za bunge la kitaifa imeazimia kupinga uamuzi wa mahakama kuu katika mahakama ya rufani na kusimamisha kujadiliwa kwa miswada zaidi katika bunge hilo. Uongozi wa bunge hilo umeishtumu idara ya mahakama kwa kufutilia mbali sheria ambazo tayari zimepitishwa na kuanza kutekelezwa.
Mr. Speaker, now the ruling is saying that the Appropriation Bill of 2018, the Supplementary Bill Act, the Appropriation Act of 2019, and the other subsequent supplementary acts were unlawful. Then I expect the judiciary to return the money they have been using, Mr. Speaker. They were using illegal money. Themselves, they have declared those acts are illegal. So that means they should refund the exchequer the money that they have been using, Mr. Speaker.
It's not just the 23. Even between 1919, 2019, and last week, all laws were passed, follow the same process. So they must be wrong. Between 2013, when the bicameral system came, to 2018, it was the same process. So we have opened for the Omtatahs and all to go to nullify all these laws.
Mahakama hiyo pia ilisisitiza kwamba ni lazima na ni hitaji la kikatiba kwa mswada wowote unaochapishwa na bunge lolote kati ya mabunge hayo mawili kujadiliwa na mabunge yote mawili sambamba na kifungu cha 110 sehemu ya 3 cha katiba kubainisha iwapo ni maalum au ya kawaida.
The Speaker, is it fair game that somebody can mislead the president one time, two times, three times, 24 times to assent to bills, Mr. Speaker, that are unconstitutional, and we just sit back and that is okay?
I'm really proud of our colleagues, and I appreciate the work that they were able to do in ensuring that these 23 laws that are not in compliance with the demands of our Constitution, as per the dictates of Article 110(3), Madam Speaker, are nullified until such a time, and only until such a time that the National Assembly will come back to its senses, Mr. Speaker.
Kwenye kesi hiyo, bunge la Seneti linasema spika wa bunge la kitaifa hakushauriana na mwenzake wa bunge la Seneti kuhusu sheria hizo zilihusu serikali za kaunti au la.
I think the point at which interpretation of the Constitution is to be placed is a matter that going forward as a country, we ought to be very careful. It can't be one judge here, another one there, another one. Then you collect those ones from the outer stations, you bring them. You know, they have been dealing with very other small matters of the pregnancy compensation and things like those. So you bring the matters of constitution interpretation, it becomes very complex.
Wakati huo huo, Rais Uhuru Kenyatta Anatarajiwa kulihutubia taifa kutoka bungeni Alhamisi tarehe 12 mwezi huu. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.